Nikianza kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe na tukizipeleka sala na salam kwa kiumbe bora mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam miraran wa tikraran, nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Naam, watukufu wa Islam ambao tunafuatilia darasa letu kila siku ya Jumamosi, siku hii ya leo tutakuwa na darasa letu kama kawaida pamoja na shekhe wetu Sheikh Ismail Ibn Yusuf Mahmud ambaye ndiye shekhe wetu atakayetupa darsa la leo, atakapotuonyesha au atakapotuzungumzia namna shirki au namna masala ambayo tumeyazoea ya kichawi, ya kishirikina yanavyopelekea kuharibu matendo ya mwanadamu hadi pale ambapo siku ya Kiyama mwanadamu matendo ambayo yatakuwa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kumhurumia na kumjalia pepo yake, atakapokuwa ameharibu, ni hasara iliyoje kwa mwanadamu kuweza kuharibu matendo yake. Kwa kitu gani? Kwa jambo ambalo ni la ushirikina, kwa jambo ambalo ni la kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mara ya kwanza shekhe wetu anahudhuria katika kikao chetu hiki cha Zoom. Tutamuomba akuwe wazi, ajihisi yuko nyumbani, anaongea na ndugu zake, wadogo zake, dada zake, mama zake, kwa ufupi ndugu zake wa Kiislamu kwa ujumla. Kwa hiyo tutakuwa hatuna na mengi ya kuweza kuzungumza, ila tuweze kumkaribisha. Karibu Sheikh.
أيها المباركون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله وآله وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل الإسلام، فإن خير الكلام كلام ربنا جل وعلا، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, muweza na mfalme wa kila jambo. Mazuri yake ni mengi kwetu sisi, hayana kipimo wala hesabu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote anayotufanyia mazuri, na tunakubali kuwa sisi ni wenye mapungufu katika kutekeleza maamrisho ya Mola wetu, na kuacha yote ambayo Allah tabarak wa taala aliyotukataza. Tunakubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad pamoja na watu nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hii ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mwingi wa huruma, karimu sana kwa waja wake, Allah nasi aweke majina yetu katika orodha ya waja wako wema. Watukufu Waislamu, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu tumche na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ndiyo wasia ambao Mwenyezi Mungu mtukufu aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo akatuhusia nasi katika maneno yake pale aliposema Rabbul Izzati wal Jalal, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu, Mayahudi na Manaswara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia nasi tuweze kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani, jambo ambalo linalomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika yale matendo yatakayomwangamiza Muislamu, ni moja katika madhambi yaliyokuwa makubwa, ni katika dhulma zilizokuwa kubwa ambazo Muislamu anaidhulumu nafsi yake. Wa akbaru sayiati, ni katika makosa makubwa sana yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, kosa ambalo ukiangukia ndani yake unakuwa tayari umetoka ndani ya Uislamu wako, na atakayekufa ndani ya jambo hilo, ndani ya dhambi hiyo, huyo ataingia motoni milele, hatatoka ndani ya moto. Kwa nini? Kwa sababu kamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akatuonesha kuwa sisi kuokoka na hilo kosa ni kujiweka mbali kutokana na nini? Na ushirikina. Tuondoke katika hii dunia tukiwa tuko mbali na dhambi la nini? La kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'zamu ma naha Allahu anhu fi kitabi, jambo ni kubwa sana alilokataza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah tabarak wa ta'ala, inna Allaha la yaghfiru, hakika Mwenyezi Mungu hamsamehe yoyote ambaye hali ya kuwa ni mshirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe mengine yasiyokuwa shirki kwa yule ambaye anayemtaka. Kwa hiyo ikiwa kama mtu atakuwa amezini, ameangukia katika ulevi na aina mbalimbali ya madhambi, huyu yuko chini ya matakwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika milango ya watu Mwenyezi Mungu ana madhambi makubwa, mfano mlevi, tembea na waume za watu, kanywa pombe, kanywa bangi na mfano wake, huyu yuko chini ya matakwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshaa adhabahu, Mwenyezi Mungu akitaka atamwadhibu kadiri ya makosa yake, na kama ikifikia kuadhibiwa hatoingizwa motoni milele, bali ataingizwa motoni aadhibiwe kadiri ya makosa yake, kisha Allah tabarak wa taala atamtoa ndani ya moto kwa kumwingiza katika pepo yake. Na yeye Allah kwa uadilifu wake akitaka anaweza akamsamehe na kumstiri mja wake, yuadhibu man yashau wa yaghfiru man yasha, Anamwadhibu amtakaye yeye Allah tabarak wa taala, na anamhurumia na kumsamehe amtakaye yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida, atakayemshirikisha Allah tabarak wa taala atakuwa amepotea upotevu uliokuwa wa mbali. Wa man yushrik billah, na yeyote ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad iftara ithman adhima, atakuwa ameanzisha dhambi na uzushi uliokuwa mkubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anajiwa Mtume alayhi salatu wassalam na malaika Jibril, anakuja amebeba ujumbe mzito sana. Ni ujumbe gani huyo ambaye analetewa na malaika Gabriel? Analetewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jaani Jibril faqala, amenijia Jibril akanambia, man mata min ummatika yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Anakuja na message mbili. Message hizo zimebeba mafanikio yako hapa duniani na kesho akhera, na message ya pili imebeba wewe, ikiwa utaangukia katika dhambi hilo, basi matendo yako yote yameharibika na unakwenda kuipata adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe wa kwanza na message ya kwanza anamwambia Mtume, man mata min ummatika, atakayekufa katika umati wako, katika watu wako, hali ya kuwa kamshirikisha Allah tabarak wa taala, kashika mambo ya madawa, kaenda katika waganga wa kishirikina kwa ajili labda ya safari, kwa ajili labda apate makaratasi haraka, kwa ajili labda jina lake liweze kuinuka, kwa ajili labda ya maradhi, kaenda kumshirikisha Allah tabarak wa taala. Man mata min ummatika, atakayekufa katika umma wako, la yushriku billah, hali ya kuwa kumshirikisha Allah tabarak wa taala, alikuwa mbali na ushirikina. Huyu ambaye akafa katika hali kama hiyo, dakhala aljanna, Mwenyezi Mungu atamlipa mja huyo kwa kumuingiza ndani ya pepo yake. Mtume alayhi salatu wassalam aliitikia dua hiyo, amin. Kisha ujumbe wa pili ambao ni mzito, unatikisa kwa yule mwenye moyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia malaika, waman mata min ummatika, na atakayekufa katika umma wako, yushriku billahi shay'a, kamshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na chochote, huyu bila shaka fahuwa fi nar, atakuwa katika watu wa motoni. Dakhala nar, ataingia ndani ya moto. Angalia ujumbe huyu, wakasema wanazuoni, hakuna jambo ambalo linalomzuia mshirikina kuingia ndani ya nini, ndani ya moto, isipokuwa ni kifo. Anapokufa tu moto wake unaanzia kaburini hadi kusimama kwa nini, kwa kiyama. Na ndio maana Allah tabarak wa taala akatusimulia ndani ya Qur'ani akizungumzia watu waliotangulia ambao ni watu wa kale, watu wa Firauni. Allah tabarak wa taala anatusimulia ndani ya Qur'ani wakiwa wamelala ndani ya kaburi zao, kila siku wanaipata adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, watu wa Firauni wakiwa ndani ya kaburi zao, Allah subhanahu wa ta'ala anawaadhibu kila siku asubuhi na jioni wakiwa ndani ya kaburi, kwa kuwa walifanya nini? Walimshirikisha Allah tabarak wa taala. Wa yauma taqumu saa, na siku ambapo kiyama kitaposimama, Allah tabarak wa taala mwenye uwezo mwenye nguvu anajigamba mbele ya malaika zake ambao ni viumbe vitakatifu, viumbe vitiifu, la yasuna Allah, havimuasi Allah tabarak wa taala katika yale ambayo Allah anawaamrisha malaika. Sikiliza ujumbe huyu, ni ujumbe gani? Wa yauma taqumu saa, na siku ambapo kiyama kitasimama, Allah tabarak wa taala atawaamrisha malaika na kuambia, adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingizeni watu wa Firauni katika adhabu iliyokuwa kali. Sio ile adhabu waliokuwa wanaipata wakiwa kaburini, bali adhabu itazidishwa kuliko hiyo walikuwa wanafanya nini, wanaipata katika kaburi zao.
Walladhina kafaru lahum naru jahannam, na waliomkufuru Allah tabarak wa taala na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hawana malipo mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa malipo yao ni kuingizwa ndani ya moto na kuchomwa humo milele. La yuqda alaihim fayamutu, Allah tabarak wa taala anasema hawatahukumiwa eti watolewe ndani ya moto, eti kifungo chao labda ni kukaa ndani ya moto miaka 5, miaka 10. Labda mtu ana ndugu yake ana matatizo, amempigia simu, bana kaka, hali ni nzito, niko nafukuzwa kwenye nyumba, kama kuna uwezekano ungenitumia basi hata pesa ya nini, pesa ya nyumba. Kwa kuwa na ndugu zake huko labda amekimbilia pana msaada, lakini mtu atakapoingia katika moto, wama lidhalimina min ansar, watu madhalimu, watu washirikina watakuwa hawana msaada wote, hawana wa kukimbilia. La yuqda alaihim fayamut, hawatahukumiwa humo ndani ya moto eti wafe, kwa sababu ndani ya moto hamna kufa. Wala yukhaffaf anhum min adhabiha, wala hawatapunguziwa adhabu ndani ya moto. Wakadhalika najzi kulla kafur, na hivyo ndivyo tunavyomlipa kila anayemshirikisha Allah, kila anayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum yastarifuna fiha, washirikina watapokuwa ndani ya moto, moto mwafika sawasawa, wataanza kupiga makelele na kuombeleza na kutafuta msaada sehemu tofauti, wa kuita ya Allah, e Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawapokei vilio vyao na makelele yao itakuwa ni bure mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum yastarihuna fiha, moto utakuwa choma sawasawa, wataanza kupiga makelele na kuita rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna na'mal salihan, tunakuomba ututoe ndani ya moto. Moto unatuchoma sana, tunapata mateso ndani ya moto. Mwenyezi Mungu tutoe ndani ya moto. Awatoe ndani ya moto mwende wapi? Awatoe ndani ya moto mwende wapi? Na Allah tabarak wa taala, alam yatikum nadhir, hakuwatumia waonyaji mashekhe na walimu waje kukutahadharisheni, waje kukatazeni kunako dhambi la nini? Dhambi la ushirikina. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu katika kauli ya Allah tabarak wa taala aliposema, yaquluna rabbana akhrijna na'mal salihan, watasema ya Mola wetu tutoe ndani ya moto tukayafanye matendo yaliyokuwa mazuri, matendo yaliyokuwa mema, ghaira alladhi kunna na'mal, yasiyokuwa yale mabaya. Tulijisahau, dunia ikatupeleka, tukawa tuna muda wa kuabudu Allah, tukawa tuna muda wa wakati wa shida kukimbilia kwako. Iyyaka na'budu, ni wewe tu tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na ni wewe tu tunayekuomba msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, anasema Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, watamwambia Mwenyezi Mungu warudishe, an yaqulu la ilaha illa Allah, waje kulikubali neno la kumcha Allah, neno ambalo ukilitamka, ukweli wa kulitamka linakuingiza katika pepo ya nani? Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, harama ala nari man qala la ilaha illa Allah, alimharamishia moto yoyote ambaye atakayetamka neno hilo, ukweli wa kufanya nini? Ukweli wa kulitamka. Ikhwata almuslimin, ndugu zanguni Waislamu, bila shaka watu wa motoni watakupiga kelele, hakuna kuwakopoa, watawafata walinzi wa moto na kuanza kuwaomba. Waqala alladhina fi nar, watasema wale ambao washakuwa ndani ya moto, ni khazanati jahannam, wakiwaambia walinzi wa moto, wakiwasogelea ambao ni malaika ambao wanatisha, wanawaambia ud'u rabbakum, tuombeeni kwa mola wenu, an yukhaffif anna yawman min al'adhab. Tulijaribu kuongea sisi na Allah, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupunguzie adhabu ndani ya nini? Ndani ya moto. Lakini Mwenyezi Mungu amechukia, hataki kusikiliza maombi yetu. Nyinyi mna ukaribu na Allah, nyinyi ni viumbe visafi, mkimwomba Allah tabarak wa taala maombi yenu yanakubaliwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ay yukhaffif anna, tuombeeni kwa Mwenyezi Mungu atupunguzie sisi adhabu, tupumzike tu leo, tupumzike. Kama kesho atafikia kutuadhibu, lakini ndio tumepumzika, tupate siku za kupumzika katika adhabu. Wanamuomba Allah tabarak wa taala, wanawaambia malaika wafanye nini? Waombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Malaika watawashimanga na kuambia maneno mazito. Hakuna aya nzito kwa watu wa motoni kama kauli ya Allah tabarak wa taala aliposema ndani ya Qur'ani, fadhuqu falan nazidakum illa adhab, onjeni, hatutokuzidishieni chochote isipokuwa ni nini? Isipokuwa ni adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye atakayeangukia katika dhambi la ushirikina, huyu hana msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye atakayeangukia katika dhambi la ushirikina, marufuku kuinusa pepo ya nani? Pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu man yushrik billah, hakika yule ambaye atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu alishamharamishia kuingia ndani ya pepo, hawezi akainusa ndani ya pepo. Au amefanya matendo mengi namna gani, amehiji, amesaidiza mayatima, amesali, ametoa sadaka kwa njia fulani za kheri, amezidisha, lakini maadamu akamshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yake yote hayo yanakuwa yamepotea, yamekwenda bure, kwa sababu shirki inasafisha na kuharibu matendo yako, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo Allah tabarak wa taala anatuambia ndani ya Qur'ani aya nzito kwa watu wa motoni, malaika wanawashimanga na kuambia maneno haya, fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni, hatutokuzidishieni chochote isipokuwa ni adhabu tu. Ndani ya moto huyu ni adhabu tu. Innahu man yushrik billah, atakayemshirikisha Allah tabarak wa taala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu alishamharamishia kuingia ndani ya pepo. Wa ma'wahu nar, na mafikio yake itakuwa ni ndani ya moto. Wama lidhalimina min ansar, na watu madhalimu, watu washirikina, watu wanafiki, watu waovu watakuwa hawana msaada mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwati almuslimin, ndugu yangu katika imani, bila shaka kumshirikisha Allah tabarak wa taala ni katika dhulma zilizokuwa kubwa zaidi. Ya ndio maana Luqman mzee mwenye busara, Allah tabarak wa taala akateremsha ndani ya Qur'ani sura nzima ikaitwa unwani ya huyo mzee mwema ambaye ni mzee Luqman. Alimtia mwanaye chini na kumshika sikio. Mazungumzo ya baba na mtoto, anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu. Wa idh qala Luqmanu libni, kumbukeni kipindi Luqmani mja mwema alikuwa akimwambia mwanaye, wa huwa yaidhuhu, na yeye akimuhusia kwa kumpa mawaidha, anamuelekeza kijana sawa na umri wake. Akiwa labda ni binti yako umemtia chini, unampa maelekezo labda za Mwenyezi Mungu, haki za wazazi hawezi kuzitembelea mtoto bado akungaliki mdogo, anafundishwa nini? Adabu na taratibu. Hilo ni jambo lililokuwa likubwa mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yaidhuhu, na yeye akimpa mawaidha. Ya bunayya, alimuita kwa wito mzuri, alimwambia ewe mwanangu, ewe tunda langu la moyo, la tushrik billah, katika maisha yako usimshirikishi Allah tabarak wa taala. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni giza na ni maangamizo unayoangamiza nafsi yako ndani ya moto milele. Angalia dhambi hilo iliyokuwa lizito ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akizungumza na maswahaba, maswahaba walipatwa na hofu sana, wakamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ayuna lam yadhlim nafsa, ni nani kati yetu ambaye ni msafi asiyedhulumu nafsi yake? Ni nani ambaye hana dhambi hata moja? Hawakuelewa kusudio la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilipoteremka kauli ya Allah tabarak wa taala, iliwatatiza maswahaba wa Mtume, hawakuweza kuielewa. Je, unaijua ni kauli gani kumteremkia kipenzi chetu mwalimu wetu Mtume sallallahu alayhi wasallama? Bila shaka ilikuwa ni kauli ya Allah tabarak wa taala aliposema ndani ya Qur'an, alladhina amanu, wale waliomwamini Allah tabarak wa taala, walam yalbisu imanahum bidhulm, wala hawakuchanganya imani yao pamoja na giza la ushirikina, hawakuchanganya imani yao pamoja na ushirikina.
Allah tabaraka wa taala akawathibitishia mambo mawili. Jambo la kwanza, Allah akasema ulaika lahumul amnu, hao ndio wenye amani hapa duniani, watakuwa na maisha mazuri. Matokeo atakayowatokea wataelewa kuwa ni mipango ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum muhtaduna, na hao pia watakuwa na maisha mazuri akhera, na hawa ndio wale ambao walioongoka na kuifuata njia nani? Njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani. Idhan ma huwa shirku? Shirki maana yake ni shirku huwa taswiyatu ghairi llahi billah. Shirki maana yake ni mtu kulinganisha asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ukamlinganisha na kumpa cheo cha nani? Cheo chake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamlinganisha Mwajuma sawasawa na Mwenyezi Mungu, ukamlinganisha Mzee Asumani sawasawa na Allah tabaraka wa taala, katika kazi ambazo ni kazi zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kila kitu katika ulimwengu kuna alama na ishara za kuonyesha nguvu zake na uwezo wake Allah juu ya viumbe vyake, na kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu ni wa pekee anayestahiki kufanya nini? Kunyenyekewa na kuelekewa wakati wa nini? Wakati wa shida, kama vile sifa yake Allah tabarak wa taala kuhuisha, kumpa mtu maisha, wa kufisha mtu kufa, zote ni sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kumpa mtu mtoto, sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukaona kama huyu fulani ana uwezo wa kunipa mimi mtoto, ukaona huyu fulani ana uwezo wa kuniua mimi, ukaona huyu fulani ana uwezo wa kuyatoa haya maradhi. Bwana, nipe mtoto, muda mrefu nateseka ndani ya ndoa, nimeolewa na huyu lakini nimepata mtihani, nimeishi naye labda miaka 5 ndani ya ndoa, sijajaliwa kumpata mtoto. Nimekuja kwako nitizamie bana, mbona mimi na miaka 40 lakini sijaliwa kupata mchumba, nitizamie bana, labda nyota yangu pia. Kila mtu akisha anaishia njiani, sijui tatizo ni nini, kama nimerogwa, kama kuna nini. Maana yake mtu anafikiria fikra mbaya mbaya katika nini, katika akili yake zinajaa. Na Allah tabaraka wa taala akasema, lillahi mulku samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi, anamiliki yote yanayofanyika ndani ya mbingu na ardhi. Yuhyi wa yumit, Allah ndiye anayekuisha na ndiye anayefisha Allah tabaraka wa taala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye muweza wa kila jambo. Katika alama na ishara na kazi za Allah tabaraka wa taala, Allah anasema ndani ya Qur'an, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama na ishara za kumtambua kuwa Allah yupo ni kuingia kwa usiku na nini na mchana. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, msisujudii jua wala mwezi, wasjudu lillah, bali msujudieni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi mna lengo tu la kumwabudu nani? La kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shirki ni mtu kumlinganisha kiumbe sawasawa na nani? Sawasawa na Allah tabarak wa taala, katika kazi ambazo ni nyingi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye anayeleta maradhi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye anayeingiza usiku, ndiye anayeingiza mchana. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameweka taa la mchana ambalo ni jua, na yeye Mwenyezi Mungu akakuwekea taa la usiku ambalo ni mwezi. Labda mtu akajiona akawaambia watu, jamani, na habari? Hatuna habari. Habari gani? Tutafanya siku 3 bila kuona jua. Maana yake usiku utakuwa mrefu muda wa siku ngapi? Wa siku 3. Takwambia wewe ni bongo, kwa sababu hii ni kazi ya nani? Kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye anayeingiza usiku kwa muda anaofanya nini, anaoutaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yatlubuhu hafithan, vinakwenda vinafatana, mchana ukitoka usiku unafanya nini? Unaingia, wala haliwezi likagongana, kwa sababu katika mipangilio ambayo Allah tabaraka wa taala alivyovipangilia. Watukufu wa Islamu, hiyo ni maana ya kwanza ushirikina. Maana ya pili ni mtu kuelekeza ibada kwa yule asiyekuwa nani, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika maana ile ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Anatusimulia hali ya washirikina walivyokuwa zama zile za Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna gani walivyokuwa wanapinganisha miungu yao pamoja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, kisha wale waliomkufuru Allah tabarak wa taala walikuwa wakilinganisha na kusawazisha miungu yao sawasawa na nani? Sawasawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan ashirku huwa taswiya, shirki maana yake kusawazisha, kulinganisha baina ya kiumbe na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah tabarak wa taala anatusimulia watu watapoingia ndani ya moto, moto umewachoma sawasawa, wataanza kupiga makelele na kulia wakiwa ndani ya moto. Tallahi in kunna la fi dhalalin mubin. Hapo kila umoja atakumbuka yote aliyoyafanya katika dunia, labda alikuwa mzinzi, labda alikuwa anatembea na waume za watu, labda alishika mengi katika madawa akamshirikisha Allah, akakimbia huku na huku kwa ajili labda ya safari, kwa ajili labda ya mpira, kwa ajili labda ya hivi na hivi, kutafuta watoto, akakimbia katika mambo yote hayo kwenda kumshirikisha nani? Kwenda kumshirikisha Allah tabarak wa taala. Wanazungumza washirikina wakisema, tallahi, yeye Mwenyezi Mungu tunakubali kwa jina lako, in kunna la fi dhalali, tunaapa kwa jina lako, tulikuwa sisi katika upotevu uliokuwa wazi. Na upotevu gani waliokuwa ndani yake? Idh nusawikum bi rabbil alamin, tulipokuwa tunakulinganisha Mwenyezi Mungu sawasawa na viumbe vyako, tunakupa heshima na cheo jinsi tunavyomheshimia Mzee Juma. Tunaona kama Mzee Juma ndio kila kitu, huyu Mzee Juma bila yeye mimi siwezi nikaishi. Maana yake mtu akawa na fikra kama hii, akaona labda kazi yake ndio hivi na hivi, akamsahau nani? Akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu atakuwa amefanya nini? Amemshirikisha Allah tabarak wa taala. Ama maana ya pili ambayo ndio nzito kabisa ni mtu kuelekeza ibada kwa yule ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake kuelekeza ibada kwa asiyekuwa nani? Kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ibada yote ni haki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu, ni wewe tu tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na ni wewe tu tunayekuomba nini? Tunayekuomba msaada. Na pia akazungumza Allah tabarak wa taala akasema ndani ya Qur'ani, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, enyi watu muabuduni mola wenu. Akazungumza Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amrehemu, akasema utapokuwa unasoma Qur'ani au unaisikiliza Qur'ani ama mawaidha, panatolewa baadhi ya aya za Allah tabarak wa taala, ukasikia neno labda unasoma la a'budu, pako neno la a'budu, ma ta'buduna wala antum abiduna, pako neno ibada. Maana yake neno hilo wa'budu Allah, muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishi na chochote. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, enyi watu muabuduni mola wenu. Akazungumza Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhia, akasema neno lolote muabuduni Mwenyezi Mungu, wekesheni katika ibada, kwa kuwa yeye Allah ndiye mlipaji, msimkusudii mwingine, tafuteni radhi za nani? Zake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, bila shaka ibada ni haki yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kutokana na hiyo ibada nzito ambayo ni ibada ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, Mtume alayhi salatu wassalam alipoulizwa katika hadithi ya Muadh, ni ipi haki yetu sisi kuitekeleza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, haki ya waja kuitekeleza mbele ya Mola wao ni wao kumwabudu Mwenyezi Mungu wala wasifaye nini, wasimshirikishi na chochote yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia namna mitume walivyokuwa wakimwogopa Allah tabarak wa taala kunako dhambi la nini, la ushirikina. Na pia Allah tabarak wa taala aliwatuma mitume wote kuja kuwaonya watu na kuwatahadharisha watu kutokana na nini? Kutokana na ushirikina. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika tulimtuma katika kila umma mtume, ani'budu Allah. Kazi yake ilikuwa ni nini? Kuambia watu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waache kuabudu miungu mingine isiyokuwa nani? Isiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Angalia huyu kiongozi wa mitume, Abul Anbiya, baba wa manabii, baba wa mitume, Nabiyullah Ibrahim anamaliza kutengeneza Al-Kaaba akiwa pamoja na mwanaye biamri Rahman, kwa amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaiomba dua baada ya kuchukua mkono wake mtukufu akayavunja masanamu yote kwa mkono wake mtukufu. Alizungumza nini katika dua yake? Allah tabarak wa taala anasema, alimuomba Allah, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, e Mwenyezi Mungu nakuomba uniweke mimi mbali pamoja na kizazi changu na wanangu kuabudu masanamu, kwa kuwa watu wake walikuwa naabudu nini? Walikuwa naabudu masanamu. Na yeye baada ya kumaliza kuyavunja masanamu haya, anamuomba Allah tabarak wa taala amweke mbali na dhambi la kuabudu nini? La kuabudu masanamu. Wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, uniweke mimi mbali pamoja na kizazi changu kuabudu nini? Kuabudu masanamu. Akazungumza mmoja katika watu wema alipokuwa anasoma aya hii nzito sana, ambaye ni Ibrahimu Taymi rahimahullah. Lamma qaraa hadhihi alaya, aliposoma aya hii nzito alizungumza maneno haya: man ya'manu albalaa ba'da Ibrahim, ni nani ambaye atakayesalimika atakuwa na amani ya mitihani baada ya Nabiyullah Ibrahim, kama alikuwa na cheo Khalilur Rahman, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alimpenda mapenzi makubwa, na huyu Nabiyullah Ibrahima aliweza kutenga vitu vitatu kwa wakati mmoja. Alitenga familia yake kwa ajili ya Allah. Baada ya kuwalingania, anaona hawaelekea, aliamua kuwatenga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akatenga rafiki zake na jamaa zake na jirani zake kwa ajili ya Allah. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kubwa, akatenga na vile ambavyo wanavyofanya wanavyoviabudu. Innani bara'un, mimi niko mbali na nyinyi, wa mimma ta'budun, na vyote mnavyofanya nini, mnavyoviabudu kinyume cha nani? Kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo ndio jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwalea masahaba katika namna ya mtu kuogopa dhambi la nini, la ushirikina, alayhi salatu wassalam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, inna akhawafa ma akhafu alaykum ashirka al-asghar, hakika jambo ambalo ninaliogopa sana kwenu shirki iliyokuwa ndogo. Jambo ambalo Mtume analiogopa sana kwa masahaba ilikuwa ni shirki ndogo. Masahaba wakamuuliza, qalu ya Rasulallah wama shirku al-asghar, wakasema masahaba wa Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hiyo shirki ndogo ni nini? Qala arriya, Mtume akasema ni kujionesha, kufanya matendo. Umeamka usiku, umesimama, mashallah, umetoa sadaka, umekwenda kufanya ibada, labda Maka umejaliwa kwenda hija, lakini ibada yako hiyo hautaki malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo imekuwa mambo ya serikali, mtu anaonyesha yuko kwenye Alkaba, anazunguruka Alkaba, mnaniona hapa niko Alkaba, hapa niko Arafa, anawaonyesha watu. Maana yake malengo yake wamwite kuwa fulani ni hajat, wamwite kuwa fulani masha Allah. Anapotaka kuwapa labda watu sadaka, anataka picha, nionyeshe picha bana, kama kale kasukari ni wapa, nitumie na picha na uambie kama ni design labda alifanya nini, alituma kakitu. Au ikiwa kama anasimama usiku, labda amekaa pamoja na wenzake kwenye kikao, mama Aisha, mbona unasinzia sinzia, kuna jambo gani? Ah, utaweza bana, nimelala usiku mzima, nimesimama namlilia Allah tabarak wa taala. Tunajua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inapofika thuluthi ya mwisho wa usiku, Allah anateremka hadi katika mbingu ya kwanza. Hapo Mwenyezi Mungu anajigamba na kuambia, nani ambaye atakayenielekea na kuniomba nimpe yale ambayo anayataka. Nani mwenye maradhi nimuondolee maradhi. Nani mwenye kuhitaji mume nimpe mume. Nani mwenye kuhitaji nimsafishe nimpe msamaha wangu. Allah ananadi katika huyu wakati, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi, sehemu ambayo Muislamu anakuwa karibu sana na Mola wake, fi jawfi al-layl al-akhir, ni mwisho wa usiku kabisa. In istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka saati fakun, ikiwa utaweza kuwa katika nyakati hizo, uko labda katika adhkar, labda umesali, labda unasoma Qur'ani, ukiwa katika khairati mbalimbali, basi jitahidi kuwa katika nyakati hizo, kwa kuwa ni nyakati tukufu.
Mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaanza kuwasimulia kuwa usiku mzima hakulala, alikuwa ndani ya ibada. Unasikia kumbe mama fulani mcha Mungu anajitahidi kwa kweli, Mungu amemwezesha. Lengo lake anasikia raha kwa kutaka nini? Kutaka yale masifa, kwa kuwa lengo lake yeye hatafuti thawabu kwa nani? Thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takun yawman fil a'mali yawman muraiya, wala takun fil a'mali yawman muraiya, usiwi katika matendo aina yoyote kwa njia ya kujionyesha, kwa njia ya kutaka masifa. Wa'lam anna riyaa shirkun binafsi dalaili, jua kuwa kujionyesha ni shirki kwa dalili zilizokuwa nini, zilizokuwa wazi. Hapo wakasema wanazuoni katika hii hadithi nzito sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo lilikuwa linamuogopesha sana kwa umma wake, kwa maswahaba zake, ni shirki iliyokuwa ndogo. Shirki iliyokuwa ndogo, alipoulizwa ni mtu kufanya ibada, anamuona labda mwalimu fulani anasali kwa utulivu, akisali yeye dakika tu mbili amemaliza, lakini akiwa labda ustazi yuko pale anafanya ibada kwa nini? Kwa utulivu, ili apate masifa. Anaonekana kama yeye anasoma Qur'an. Lengo lake la kusoma Qur'ani si kwa sababu nyingine, bali ni kwa sababu ya kutaka apate masifa. Qala alulama rahimahullah, wakasema maulama wanazuoni wa Kiislamu, idha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khafa ala sahaba, ikiwa kama Mtume rehma na amani zimwendee aliogopa juu ya masahaba zake, wa hum man hum fi taa wa tauhid, na hao hao maswahaba walikuwa na maisha mazuri ya kutekeleza maamrisho ya Mola wao, walikuwa wengi watiifu, walikuwa wengi wa kumpokesha Allah tabarak wa taala, walikuwa wakiishi kwa wema, yote hayo, na walikuwa mbali kutokana na nini? Na mambo ambayo ni ya ushirikina. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaogopea kunako nini? Kunako dhambi ya ushirikina. Fakaifa biman huwa dunahum, vipi kwa wale ambao sio kuwa hao maswahaba, kama walikuwa na cheo hicho kikubwa, walam yablugh ushra min ushrihim min usharihim, na hawajafikia watu sehemu ya 10 katika sehemu yao, manake percentage 10 hawajafikia katika hao maswahaba, fi tauhid wal ibada, katika kumpwekesha Allah tabarak wa taala na kwa kumwabudu naye Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka haya ni maneno ya nani? Ya kipenzi chetu ambaye Allah tabarak wa taala anamwambia ndani ya Qur'an, walaqad uhiya ilaika, hakika wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuliwapa wahi na ukumbusho na tukawafunulia wale mitume waliopita kabla yako. La in ashrakta, na wewe pia tukakupa wahi, la in ashrakta, ukisubutu kufanya shirki ewe mtume, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote yataharibika na kuporomoka, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa wale ambao waliopata hasara kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali llaha fa'bud, bali Mwenyezi Mungu tu peke yake mkusudie katika matendo yako, katika mambo yako, kwa kuwa yeye Allah ndiye mlipaji wako minashakirin, na uwe miongoni mwa wale ambao wanaomshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii nzito Allah anamkumbusha kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad kuwa walipita mitume wowote kabla yake, na wao mitume Mwenyezi Mungu aliwapa message na ujumbe, na yeye Mwenyezi Mungu anampa ujumbe yeye pamoja na umma wake. La in ashrakta, laiti ukisubutu kunishirikisha mimi Allah, la yahbatanna amaluka, matendo yako mtume yataharibika na kuporomoka, wala takunanna min alkhasirina, na utakuwa miongoni mwa watu ambao waliopata hasara. Katika Suratul An'am, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuhadisia kunako habari za wema waliotangulia ambao ni hao mitume, aliwataja mitume 18 kwa majina, kisha mwisho wake akamaliziaje? Walau ashraku, na laiti hao mitume na heshima zao na vyeo vyao hivyo wakisubutu kunishirikisha mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yahbatanna walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, yataharibika na kuporomoka yote waliokuwa wakifanya nini, wakiyatenda. Angalia kuwa ni shirki inaharibu nini? Inaharibu ibada. Labda anaweza kuwa mtu anapenda pilau, baada ya kupenda pilau wameandaa labda sherehe, wamekaa, wanajamani, nendeni pale mwanze kunawa, wameanza kunawa nao. Baada ya kunawa, jamani, waleteni chakula.
Chakula kimekuja. Baada ya chakula kuja, mspishi anachukua mikrofoni, jamani, kuna habari kutokea upande wa wapishi. Kila mmoja anatenga sikio, hii ni habari gani nataka kusikiliza? Ni habari gani ambayo inakujia katika huu wakati? Tunataka kupata misosi, chakula kimesha kuwa tayari. Mspishi anachukua mikrofoni na kuambia kuna habari inatokea huko upande wa pili, wanasema kuwa chakula ambacho kimetayarishwa kwa ajili ya sherehe, kuna chungu kimoja ambacho ndani yake kuna nini? Kuna sumu na viungo vyote vimeshapakuliwa. Hapa sisi hatujui na hatuna kipimo cha kupima, tujue kama ni chakula gani kina sumu na kile kina sumu hatuna. Kwa hiyo tunaleta chakula hapo, atakayetaka kula ale, na ule ambaye anaogopea labda maisha yake asili. Hapo nani atakula? Hakuna hata mmoja ambaye atakayefanya nini, atakayekula. Kwa nini? Kwa sababu anajua madhara ya nini? Madhara ya sumu. Ashirku fil ibada, shirki ndani ya ibada. Mithlu sumi fi ta'am, ni mfano wa sumu ndani ya nini? Ndani ya chakula. Man alladhi yakulu ta'ama alladhi fihi sum, nani ambaye atakayependelea kula chakula ambacho ndani yake kuna nini? Kuna sumu. Hakuna atakayependelea kula chakula ambacho ndani yake kuna nini? Kuna sumu. Hakuna atakayependelea jambo hili. Leo tunaona watu mashallah wanafanya mazoezi, ni jambo lizuri. Tunasema kwa nini unafanya mazoezi? Ah, utaweza bana, mimi ninaumwa na pia kwa sababu ya afya yangu daktari ameniambia nafanya mazoezi na kimbia kimbia. Unamwona mama anajihimiza anafanya mazoezi, jambo lizuri na dini imependekeza, kwa sababu walmuminu alqawi, mwaminifu mwenye nguvu, nguvu ya imani na nguvu ya mwili, khairun, ni bora, wa ahabu ila Allah, na anapendwa zaidi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko mwaminifu na Muislamu ambaye hana nguvu. Kwa hiyo ni jambo lililokuwa lizuri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alishindana na kipenzi chake Bibi Aisha mara mbili. Mara ya kwanza Bibi Aisha aliweza kumshinda, na mara ya pili Mtume aliweza kumshinda nani? Mke wake. Haya yalikuwa ni mazoezi na romance ambayo ilipatikana ndani ya nyumba ya nani? Ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu wa alihi wasallam. Kwa hiyo unamkutana mtu anafanya mazoezi kwa ajili ya kuilinda afya yake. Mtu yuko tayari kufata maelekezo ya nani? Ya daktari, na kuacha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuacha makatazo ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Labda daktari alimwambia katika chakula chako, ewa na wewe unakula chumvi ndogo, ewa anaacha vitu vya sukari, anafuata maelekezo namna hiyo, mafuta mafuta acha. Utamwona mtu anajihimiza na mambo hayo ya nini? Ya kidunia, lakini mtu anashindwa kujihimiza kuacha mambo ambayo yatampelekea kuingia motoni milele. Shirki inaharibu ibada zako. Umechoka miaka 50 uko unafanya ibada, miaka 40 uko unafanya ibada, miaka 30 unafanya ibada. Unapofanya shirki tu inakuja kusafisha yale matendo yako yote, unakuwa hauna kitu hata kimoja mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha siku ya kaburini unapata adhabu, na siku ya Kiyama unaingizwa katika moto wa nani? Katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikithirisha na kuomba Mwenyezi Mungu dua hii kila siku asubuhi na jioni. Allahumma, ewe Mola wangu, wewe ndio uliyeniumba, wewe ndio unayenipa yote haya ambayo ninayo. Inni a'udhu bika, hakika mimi ninajilinda kwako, min al-kufri, kutokana na ukafiri na ushirikina, wal faqr, na ufakiri, Mwenyezi Mungu maskini, wa a'udhu bika min adhabi al-qabr, Mwenyezi Mungu ninajikinga kwako kutokana na nini? Na adhabu ya kaburini. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba dua hii, Allahumma inni a'udhu bika, ya Mwenyezi Mungu ninakuomba mimi an ushrika bika, nisikushirikishi Mwenyezi Mungu katika yale ambayo ninayoyajua na kuyafahamu. Wa astaghfiruka, na ninakuomba Mwenyezi Mungu msamaha wako pale ambapo nitateleza nikajikuta nimeingia katika mambo fulani bila kujielewa, ulimi umeteleza, nikaapa kwa jina lisiokuwa la mama yangu, ewa na nikose mama, nikose wanangu. Haya yote ni makosa. La tahlifu bi abai, msiape kwa kutumia majina wazazi wenu, wala majina ya watoto zenu, wala majina ya vitu. Hauna ruhusa kuapa hivyo wewe, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye ana ruhusa hiyo. Man kana halifan, yoyote ambaye atakayelazimika kuapa, falyahlif billah, Basi aape kwa kutumia jina la nani? Jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu ninakuomba msamaha wako katika yale ambayo nitateleza na kushirikisha bila mimi kufanya nini, bila mimi kufahamu, bila mimi kujua. Hii ndio iliyokuwa muhimu sana Muislamu kuweza kuyapitia, kuweza kuizingatia, kuweza kuifanyia kazi. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Hii ni dua iliyokuwa nzuri ambayo inapendeza Muislamu kuililia mara kwa nini, mara kwa mara, kulilia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke katika waja wake wema, wale ambao wanaosikia mafunzo yake wanakuwa tayari kuyafuata. Kwa hayo ni hayo mafupi ambazo tupenda kuchangia katika wakati kama huyo, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho uliokuwa mwema, atufungulie neema hapa duniani na kesho akhera, na wale ambao wanakuumwa ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa. Wabillahi at-tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam.
Naam Sheikh.
Naam.
Salamu. Samahani, mitambo ilikuwa imenisumbua kidogo, niko barabara. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naona kuna ndugu yetu ambaye alipandisha mkono. Tumefikia kipindi cha kupokea maswali. Ndugu yetu ambaye alipandisha mkono, kwanza, jambo la kwanza tunapenda kutoa shukurani za dhati na tukiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu na mwekee wasaa shekhe wetu marhum Shekhe Yusuf. Hayo ni katika matunda ya shekhe wetu mzee wetu katika juhudi ambazo alizozifanya na kutuachia watoto ambao kama vile mnavyoona, Allah wahifadhi pia na wajalie nao mwisho mwema na sote.
Amin.
Naam, ndugu zanguni, upande wa pili tunaomba wale ambao watakaouliza maswali jaribu kutumia lugha nzuri na fasaha katika yale ambayo utakayouliza.
Amin.
Karibuni. Naam, swali la kwanza tumeona aliyopandisha mkono aweze kupandisha, aweze kuuliza. Fungua mikrofoni yako uweze kuuliza. Shukran.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh wetu Ismail, Allah kulipe kheri na akuwafikishe katika kazi yako ya dawa na akuzishie elimu na akupe mwisho mwema. Tunashukuru kwa darsa pia uliyotupa, ni nzuri sana. Na maswali mawili matatu
Karibu.
hapa mwisho mwisho. Ulisema ya kwamba ni makosa kuapa kwa jina la wallahi mama yangu, wallahi baba yangu, ni makosa. Sasa nitaka nijue hili swala, ukiapa kupitia mama au baba au chochote ni katika shirkul akbar au asghar? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, nilikuwa nataka unisaidie, yaani mathalan mtu akiwa na matatizo labda ya jini, jini mahaba, jini fulani, kuna uslubu gani ambao watatibiwa? Mimi nina hilo tatizo. Nilipokuwa Burundi nilijaribu kutafuta mtu atanitibu, lakini sikumpata moja kwa moja. Nikamuona mama umoja barabara ya 9 namba 19, kuna duka kweli la madawa. Nikasema labda hapa kuna dawa yangu ya uji ni ashiki, nitakunywa au nitajipaka nimpote.
Atoke. Huyo mwanamama akanambia, dada, umesibiwa sana na ukusibiwa baada ya kuachana na mumeo, bali umesibiwa ndani ya ndoa. Nikamwambia hapana, baada ya kuachana na mume wangu ndo nimemuona jini ashiki anakuja ananiingilia. Kwa ufupi akanambia kuna mwalimu wa Tanzania ambaye nitamwambia hadi sasa hivi tunafanya naye kazi akusaidie. Akanambia huyo mwalimu nipeleke mayai kama ni matano, kitambaa cheupe, kondoo mweusi. Nikasema hii ni ibada gani atanifanyia haya mambo yote? Lakini baada ya kuuliza siku moja ni boss kanambia au ni masala ya shirki. Lakini mwingine shehe akapinga, akasema hao mashehe wanaosema eti ruqya inatosha tu ni wanani? Lazima ruqya ifuatane na mambo fulani. Sasa nilikuwa nakuuliza, nikienda Burundi nitibiwe katika hiyo njia ama ni makosa? Hilo ni swali la pili.
Naam.
Swali la tatu nilitaka unisaidie katika surati Al-Ahqaf kuna aya ya 20, kama utapenda kunifasiria, inaanza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabatum tayyiban fi hayatikum dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adhaba al-hun bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqq wa bima kuntum tafsukun. Nimeipenda hii aya, inshallah ukipata nafasi utupe tafsiri yake. Naam, tafadhali.
Tunashukuru kwanza kwa swali lako ambalo umeuliza. Allah akupe kila la kheri na walimu wote ambao wako pamoja na kipindi chetu hiki. Ameuliza swali la kwanza kuhusu mtu kuapa kwa jina lisiokuwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akaapa, mama, wallahi nikose mama, wallahi nikose baba, au nikose wanangu, au nikose kazi yangu. Hilo jambo ni katika shirki ndogo au ni katika shirki kubwa? Au nilikuwa naomba unipe ufafanuzi zaidi katika jambo hilo. Bila shaka Allah tabaraka wa taala ametuambia ndani ya Qur'ani, akatuhimiza akasema, wahfadhu aimanakum, jilindeni jilindeni na kufanya nini na viapo vyako. Sio sifa ya wacha wema, sio sifa ya wacha Mungu kuwapaapa viapo. Kuna watu kazi yao kila wakati ni kuwapaapa nini viapo visiokuwa na nini na faida. Na pia katika mafunzo ya Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tahlifu biabaikum, msiape kwa kutumia majina ya baba zenu, wala biummahatikum, wala majina ya mama zenu, wala majina yenu, wala majina ya watoto zenu, wala majina ya kiumbe yoyote msitumie. Man kana halifan, yoyote ambaye analazimika kuapa na anataka kuapa, falyahlif, basi aape kwa kutumia jina la nani? Jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Na akajikaza katika hadithi nyingine, man halafa bighairi llah, yoyote ambaye atakayeapa kwa jina lisiokuwa la Mwenyezi Mungu, faqad kafara au ashraka, atakuwa amekufuru au amemshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shirki imegawanyika mafungu mawili, pako shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika nini? Katika Uislamu, kama vile mtu kuomba maiti, kuomba malaika, kuomba majini. Hiyo ni katika aina za shirki kubwa ambazo zinamtoa mtu katika nini? Katika Uislamu. Kama shirki ndogo, kama vile mtu kuapa kwa kiapo kwa kutumia jina la nani? La mzazi wake au jina la kiumbe yoyote, inakuwa ni katika shirki zilizokuwa ndogo. Lakini Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani alipotukataza kunako shirki, hakutofautisha baina ya shirki ndogo na shirki kubwa, bali tukataza na nini? Na aina zote za nini? Za shirki. Kwa hiyo mtu akitaka kuapa aape kwa kutumia jina la nani? Jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia sio katika sifa ya watu wema, kama tumesikia kisi Allah tabaraka wa taala amesema, yule ambaye anayetaka kuapa basi aape kwa kufanya nini? Kwa kutumia jina la nani? Jina La Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni swali la kwanza ambalo dada yetu ameweza kuuliza, na tunasema kuwa kila shirki ndogo inampeleka mtu katika shirki kubwa, na kila aina ya shirki Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameikataza. Uweze kuijua shirki ili uepuke nayo, ujue shirki ili uepuke nayo, ujiweke mbali nayo. Kama swali lake la pili ambalo ameuliza, anasema kuwa yeye ana matatizo, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, na kama atakuwa na maradhi Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi hayo, na wote ambao wana maradhi Mwenyezi Mungu awape shifa, na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika shughuli zake. Kwa hiyo anauliza labda inatosha tu katika kufanyiwa ruqya au kuna taratibu fulani katika ruqya mtu kufanyiwa kisomo. Bila shaka katika misingi ya dini yetu hii ya Uislamu pana taratibu ambazo zimewekwa na nini na sheria za mtu kufanyiwa nini kisomo. Na ndio maana akazungumza Allah tabaraka wa taala akaonyesha kuwa Qur'ani ni dawa na tiba na ponyo ya maradhi yanayoonekana na maradhi yasiyofanya nini yasiyoonekana. Na pia Allah tabaraka wa taala akaonyesha kuwa Qur'ani ni uongofu, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa, tukateremsha ndani ya Qur'ani yale ambayo ni tiba na ponyo ya hali ya juu, wa rahmatan lilmu'minin, na Allah aliteremsha Qur'ani hii kuwa rehma kwa wale ambao wanaomwamini Allah tabaraka wa taala, iweze kuwapa faraja. Inna hadha alqur'ana, hakika hii Qur'ani yahdi lillati hiya aqwam, inawaongoza watu katika njia iliyokuwa sawa sawa na inawapa busara iliyokuwa nzuri. Alladhina ya'maluna salihati, wale ambao wanaofanya matendo yaliyokuwa mema, anna lahum ajran kabira, huwa na malipo makubwa. Na pia Allah tabaraka wa taala akasema fadhakir bilquran, ewe Bwana Mtume wakumbusha kupitia hii Qur'an, man yakhafu wa'id, ili aweze kuogopa yule ambaye anachukua adhabu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah aliteremsha Qur'ani hii kwa rahma, kuifanya kuwa rehma kwa wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yazidu alkafirina illa khasara, wala Qur'ani hii haiwazidishii makafiri wala washirikina isipokuwa ni nini? Isipokuwa ni khasara. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, ya ibadallah, enyi waja wa Allah, tadawau, tumieni dawa mtapokuwa mmeumwa, fanya sababu za kujitibisha, lakini imani yako iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha khalaqa daa wad-dawa, Mwenyezi Mungu ameumba magonjwa na akayaumbia dawa. Fatadawa ya ibadallah, tumieni dawa enyi waja wa Allah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuwekea mipaka akasema, wala tatadawau biharam, wala msitumii dawa za nini? Dawa za haramu. Mtu atazijua dawa za haramu kupitia yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyeharamisha. Hurrimat alaykumul maita, mmeharamishiwa kula nyamafu. Mtu anakwambia bana, maadamu na ugonjwa kama huyu unatakiwa ule nyamafu, hii ni dawa haramu. Au kunywa damu, hii ni dawa haramu. Au kunywa pombe, hiyo ni dawa ambayo haramu. Mambo ambayo yameharamishwa na vile vile haruhusiwi kuyafanya kuwa nini? Kuwa dawa, hawezi kuyatumia kama dawa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala aliposema ndani ya Qur'ani shifa, akaonyesha kama Qur'ani ni dawa na ponyo ya maradhi yanayofanya nini, yanayoonekana na maradhi yasiyofanya nini, yasiyoonekana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la ba'sa biruqa, hakuna ubaya jamani kufanyiwa kisomo, kufanyiwa ruqya, ma lam takun fihi shirkun, ikiwa ndani ya kisomo hicho hamna ndani yake nini? Hamna ndani yake shirki, hamna ndani ya kisomo hicho nini? Hamna ndani yake shirki. Kwa kuwa kuna visomo ambavyo havifai na kuna visomo ambavyo vinafaa nini? Vinafaa. Tutakuja kutoa baadhi ya mifano kuonesha kuwa kisomo kikiwa katika njia hii kitakuwa ni cha mtu ambaye ni mpiga vipande, na kikiwa katika njia hii kitakuwa ni mtu ambaye amesalimika upande wa nini? Upande wa itikadi. Kwa hiyo tunapata faida katika hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama huwa sio vibaya mtu kufanyiwa kisomo, Lakini bora ni wewe kujifanyia mwenyewe ukiwa tu taratibu, kama utakuwa unajua Qur'ani, wanasoma sura hii mara kadhaa kwa taratibu hii na hii. Kwa hiyo inakuwa ni jambo lililokuwa lizuri, kwa sababu wewe ndio unakuwa unaelewa uzito, unasumbuliwa na nini, na unatakiwa wewe mwenyewe uweze kumwelekea nani? Kumwelekea Allah tabarak wa taala. Inna rahmatallah, hakika rehma za Allah tabarak wa taala, qaribun, zipo karibu sana, minal muhsinin, na wale wanaojikurubisha na kujisogeza kwa Allah tabaraka wa taala. Tazama katika nyakati zilizokuwa bora, kwa nyakati za usiku, fanya matendo yaliyokuwa mazuri, ni moja katika sababu ambazo zitakupelekea wewe kuweza kurahisishiwa na kuondolewa matatizo hayo ambayo unayo, na pia uyapokee kuwa ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anakujaribu. Ikaja katika hadithi, hakika Mwenyezi Mungu anapompenda mja anamletea nini? Anamletea mitihani. Tunapata faida kuwa sio vibaya mtu kufanyiwa kisomo. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine, man istataa, atakayeweza jamani, ayamfaa akhahu, kumfaa mwenzake kwa kumsomea, kwa kumsaidiza, falyafal, basi afanye. Ikiwa una uwezo wa jambo hilo, msaidize, sio vibaya, lakini ni bora zaidi wewe mwenyewe kujifanyia kisomo. Chukua maji, umeamka, baada ya kuamka kabla alfajiri kwa muda kidogo, unaelewa ubora wa ule wakati. Sijakwambia, sijakukataza labda kwenda kwa shekhe wala ustadi, lakini bora zaidi ni wewe mwenyewe ufanye nini, ujifanyie kisomo chako mwenyewe binafsi, umwelekee Allah, umlilie nani? Allah tabarak wa taala. Uchukue maji, baada ya kuyachukua, alhamdu tunaijua uzito wake, tunaijua imeitwa Alquranul Azim, ndiyo Qurani kubwa hii sura ndani ya nini? Ndani ya Qurani, na ndiyo sura yenye aya 7 zenye kumsifu sana nani? Allah tabarak wa taala. Fiha aqida, ndani ya sura hiyo kuna imani ya kumjua Allah tabarak wa taala. Wa fiha shifa, na ndani ya sura hiyo kuna tiba na dawa iliyokuwa kubwa. Atakayemwelekea Allah akatakasa moyo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Umeamka labda wakati kabla ya adhana alfajiri, umechukua maji umeyasomea labda alhamdu kwa idadi ambayo unayoweza, ukasoma alhamdu labda mara 7. Baada ya kumaliza kusoma alhamdu, ukaanza kwanza kumsifu Mwenyezi Mungu kwa majina yake na kwa sifa zake. E Mwenyezi Mungu karimu, wewe ndio uliyeniumba mimi na unajua yanayonisibu na kunitatiza. Allah tabaraka wa taala, hakuna jambo linalofichikana kwako Allah tabaraka wa taala. Katika majina yako umejiita Qadir, mwenye kuweza, na wewe ni daktari bingwa, hakuna daktari zaidi yako Allah tabaraka wa taala. Wewe ndio uliyetandika mambingu, ukatandika mabahari, sawa, utandika mbingu bila kiziwizi, ukaweka bahari huko. Allah tabaraka wa taala, mimi mja wako nina tatizo hili na hili na hili, ukayataja katika hayo matatizo, kisha ukamlilia Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu nakuomba kupitia maradhi haya niondolee misukosuko hii, ifanyie hivi na hivi Allah tabaraka wa taala. Na hii itakuwa ni moja katika njia za wewe kufanya nini, za kuweza kufanikisha mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa taala, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaysa shay'un akramu ala Allahi min ad-du'a, hakuna kitu kilichokuwa kibora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama vile kumlilia nani? Kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaanza na baadhi ya alama ambazo zitakupelekea kumjua huyu ni mganga ambaye ni mshirikina. Hebu nifuate vizuri, atapokuuliza jina lako wewe au jina la mama yako, au akakuomba labda ulete kitambaa au ulete mayai, au akakusomea kisomo ambacho kisichofahamika, au akakupa karatasi ambazo zimechomwa au zimetuliwa manukato, anakuambia labda ukazizike, sawa, au anakuomba labda nguo yako ya ndani au nguo yako au jambo lolote ambalo alitumia. Haya yote anakuwa ni katika makosa. Au anakuomba uchinje mnyama au umletee ndege, labda umletee njiwa au mtafutie mayai ya bata na kuwe na mfano wake. Hizo ni baadhi ya alama ambazo tunaenda kuzitaja Na ziko baadhi ya alama zingine ikiwa zitahitajika insha Allah tutaweza kufanya nini kuzitaja. Ama kwa aya ambayo umeuliza, tukipata fursa, kuna wengine labda wanahitaji kuuliza maswali yao, acha tuwape fursa, tukiwa tutapata muda wa kufasiri hiyo aya insha Allah tunaweza tukafanya nini tukaifasiri. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Naam Sheikh, tunashukuru kwanza kwa namna ya majibu ya hayo maswali. Kabla ya ndugu zetu hawajajibu, hawajapandisha mikono kwa ajili ya kuweza kuuliza maswali yao, insha Allah tutakuomba mara nyingine insha Allah utuandalie muhadhara ambao unahusikana na hayo, kwa sababu leo unasikia kila mtu anasomea ruqya, kila mtu anafanya dua, lakini tunashindwa kutofautisha ni nani yuko sahihi katika wasomaji wa ruqya, sababu kila mtu unayemgusa anakuambia anafanya dua, kila mtu unayemgusa anakuambia anafanya ruqya. Sasa utawajua aje wanaosoma ruqya sahihi na wale ambao wanaotufanyia mambo hayo ya ushirikina? Nitakuomba hilo insha Allah, mara ijayo tutakapokutafuta uweze kutupangia muhadhara kamili kuhusiana na hayo insha Allah. Sasa katika hayo kuna swali ambalo tunapenda kuliulizia kuhusiana na masala ya watu kudai kwamba nimefungiwa riski, nimefungiwa riski. Haya ni masala ambayo watu wengi unakutana wana itikadi kama vile hiyo, wanasema kwamba alikuwa na maisha yake mazuri, lakini inawezekana kama amechezewa, amefungiwa riski. Kwanza swali la je, hayo mambo yapo? Na kama yapo, ikiwa kama mtu atakubaliana na itikadi hiyo, hukumu yake ni ipi?
Kama swali letu ambalo limeulizwa, kuna watu ambao wana itikadi na kudai kuwa maisha labda yamecheza kidogo, yamekwama. Anakwambia bana, nimefungiwa nini? Nimefungiwa riziki. Mtu mwenyewe atakayekuwa na imani kama hiyo, imani yake iko dhaifu sana, iko chini. Anatakiwa labda afate madarasa, asome Qur'ani kwa tafsiri yake, na waone mashehe na walimu kuweza kuwauliza ili wafanye nini, wampe mwangaza katika jambo hilo. Sasa pale ambapo mtu anapokuwa na warafiki ambao wasiokuwa na msimamo mzuri, unakuta labda mtu anahisi kama labda anachezewa, bana, mimi kama riziki yangu imekwama, nani ataikwamisha? Na Allah tabarak wa taala ameshatuambia ndani ya Qur'ani, anasema inna Allaha huwa arrazzaqu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa nini? Wa riziki, dhul quwwati matin, mwenye nguvu zilizokuwa pana, Allah tabaraka wa taala. Ma uridu minkum min rizq, Mwenyezi Mungu hahitaji chochote kutoka kwenu cha riziki. Wama uridu minhum an yut'imun, wala hahitaji muweze kumlisha, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa nini? Ndiye mtoaji wa riziki. Fabtahu inda Allahi arrizq, tafuteni kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala riziki zenu. Na pia Allah tabaraka wa taala akasema, wa fi samai rizqukum, na mbinguni kuna riziki zenu, wama tuadun, na yote ambayo Mwenyezi Mungu hakuwaita. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo Allah ameiweka, na ikaja katika hadithi ya Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie, mtu anapokuwa katika tumbo la mama yake baada ya kupuliziwa roho, anajiwa na malaika, na huyu malaika anakuja kumwambia mambo haya. Jambo la kwanza, anampangia riziki yake, sawa, anampangia kifo chake, anampangia kuwa atakuwa mwema au mtu mbaya. Yote haya anakuwa ameshafanya nini? Yameshakadiriwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khalaqa kulla shay, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Faqaddarahu taqdiran, kisha akakipangilia mpangilio wake. Bila shaka mtu asione kama riziki yangu imekwama, panaweza kuwa kwa sababu Mwenyezi Mungu alishakupa riziki muda mrefu sana. Hebu chukua labda mfano mdogo, mwili wako tu. Bana, mbona kuna wakati unaamka asubuhi unajisikia mwili mzima hauna nini, hauna nguvu. Au ni mwili wako hautabakia kila siku katika hali moja. Miaka inakwenda, umri unakwenda, kuna mambo fulani lazima utakabiliana nayo.
Kuna mitihani ambayo Allah anakuletea wewe ili aone kipimo chako cha nini, cha imani, kwa kuwa Allah ameshatuonyesha kuwa atakujaribu katika njia tofauti, na ni nani kati yetu ambaye itakuwa ni sababu ya kuweza kufanya nini, kurejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali walikuwa watu wema, akiishi katika maisha yaliyokuwa mazuri, anaona kama kuna tatizo hapa, mbona Mwenyezi Mungu hajaniletea mtihani, mbona Mwenyezi Mungu hajanifanyia hivi na hivi, anajikosoa na kujirekebisha. Kwa hiyo kusema neno kama hilo katika misingi ya dini ya Uislamu, hiyo ni moja katika itikadi zilizokuwa mbaya, na si vizuri Muislamu kuwa na itikadi kama riziki yake imefungwa. Riziki yako haiwezi kufungwa kwa kuwa imepangwa kabla hata ya wewe kupatikana. Imepangwa riziki yako kabla ya wewe kupatikana, na huwezi kuondoka ndani ya hii dunia sawa bila kupata riziki yako yote kamili. Na Allah anawaruzuku watu mbalimbali, labda kupitia mikono ya wengine ndio riziki zako watu wanazipata. Kwa hiyo zipo njia nyingi ambazo Allah tabaraka wa taala anazitumia katika kuwaruzuku waja wake. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye bila hisabu. Ikiwa kama mambo yako yatakuwa amecheza, kazi zako haziendi vizuri, ukipanga huyo mpango unakwama, jitizame, inaweza kuwa sababu ni wewe, au Mwenyezi Mungu anataka kukupa mtihani ili aone nini imani yako. Iwe moja katika sababu za kurejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utazame katika zile nyakati ambazo ni bora katika upande wa dua, na pia utazame matendo yaliyokuwa mazuri, ujikumbushe katika matendo hayo na umlilie Allah tabaraka wa taala kwa kutumia jina lake Ar-Razzaq. Amejiita Allah Ar-Razzaq, mwenye kutoa riziki sana, anatoa bila hesabu, bila kiwango, yeye Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa sisi tuna mahesabu, lakini kwa Allah hakuna nini? Hakuna mahesabu. Ndio maana Allah akashika katika majina yake Ar-Rahman, maana yake mwingi wa huruma, anawahurumia wale wanaomwamini na wale wasiomwamini, anawapa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wema na waovu, wote hao Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anawapa. Wama min dabbatin illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote ambacho kiko juu ya ardhi isipokuwa Mwenyezi Mungu alishapangilia nini riziki yake. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza hadithi hii iliyokuwa nzito sana. Lau annakum, laiti nyinyi mngelikuwa mmemtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea, la razaqakum, angekuruzukuni nyinyi kama yarzuqu at-tayra, kama jinsi anavyoiruzuku ndege. Angalia ndege, mnyama hauna nguvu, ukisimama kidogo tu kakuona unakimbia, lakini Allah tabarak wa taala anafanya nini? Anairuzuku nini? Anairuzuku ndege hii, inatoka katika chicha lake hali ya kuwa iko na njaa, lakini inarejea imefanya nini? Imeshiba. Kwa hiyo kupata riziki sio kwa sababu ya akili zako, si kwa sababu ya nguvu zako, bali yote hayo katika mipangilio ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Naam, kama kuna mwingine yuko na swali anaweza akapandisha mkono tukampa ruksa kuweza kufungua mikrofoni yake insha Allah, kabla ya muda haujatuacha. Tuna dakika 10 min ajili ya kumwacha shekhe wetu naye pia akajiandae swala ya magharibi insha Allah. Nafasi iko wazi, mwenye sual anaweza akapandisha mkono wake au akaandika tukamsomea suala lake. Karibuni insha Allah. Naam, na kama hakuna maswali basi insha Allah tunamuomba shekhe wetu, ndugu yetu, kaka yetu Ismail, tunamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla hajatuombea dua, sisi tunamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala amjalie mwisho mwema, amjalie ikhlasi na amjalie yale ambayo atakayomfaa katika dunia hii na akhera. Allah amfungulie riziki na amfungulie ilmu amjalie kuwa miongoni mwa wema na katika mashuhada. Karibu Sheikh, sijui unatuhusia nini neno la mwisho, kisha utufungie kikao chetu kwa dua. Karibu.
Neno langu la mwisho ambayo napenda kuwahusia, kujihusia na mimi kwanza, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo tunayokuwa ndani yake kila siku. Tujitahidi kufuata maamrisho ya Mola wetu, dunia isitupeleke ovyo tukajisahau, kwa kuwa hapa sote ni wapitaji wa nini? Wapitaji wa njia. Kwa hiyo mtu mwenye akili ni yule ambaye anayefikiria nini kesho, kwa kuwa kesho hiyo ni yale matendo yako yakiwa ni mazuri, itakuwa ndiyo kufanikiwa kwako, na matendo yako yatapokuwa mabaya, itakuwa ni moja katika sababu za wewe kufanya nini, kuweza kufeli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwa karibu na wale ambao ni wasomi katika kila jambo utalotaka kufanya, pata mwangaza, tukaingia katika nini, katika makosa, kwa kuwa Allah ametuambia fasalu, ulizeni ahla adhikri, wajuzi, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamna ujuzi na hayo mambo mnayotaka kuyafanya. Kwa hiyo ni mambo hayo ambayo ni muhimu sana kuyazingatia, na watu pia wajihimize sana kufanya na kupata madarasa sana sana ya itikadi, imani. Hii ni moja katika sababu ambazo zitawajenga watu na kuwatia watu kuwa imara katika dini, kwa kuwa najatu bitauhidi, an-najatu bitauhidi, kufaulu ni kushikamana na nini? Na imani ya kumpokesha nani? Imani ya kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu chenye thamani chenye valeur kubwa katika haya maisha isipokuwa kuwa na nini? Kuwa na itikadi na at-tauhid. Ni hayo tu kwa ufupi ambayo nimependelea labda kukuhusieni na pia nimejihusia na mimi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, twamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke katika waja wake wema, wale ambao wanasikia mafunzo wanakuwa tayari kuyafuata, na pia tunamwomba Allah atuepushe na wale ambao wanaosikia makatazo yake wanakuwa tayari pia kufanya nini, kuyafanya. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'sik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaiba ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna Allahumma ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi at-tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.